La pili, nilete salamu kutoka kwa Wanachunya. Kwanza Wanachunya namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuja mwaka jana pale na tuliomba mahitaji yetu, na kati ya yale ambayo tuliyaomba tayari yameanza kutekelezeka. Tayari taa za barabarani, mashimo yameanza kuchimbwa na tayari taa za barabarani Chunya mjini zimeanza kuwekwa. Pongezi kwake Mheshimiwa Rais. Lakini Wanachunya wamenituma, tuna barabara yetu ya kuanzia Makongorosi kwenda kuunganisha na Rungwa. Ni moja kati ya barabara ndani ya mkoa wa Mbeya ambayo haina lami. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanachunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tunaomba muipokee barabara hii, muingize kwenye bajeti ili na sisi watu wa Chunya barabara yetu hii iweze kuwekwa lami. Mama Samia oye! Mbeya oye! Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa.
Katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika ziara yake ya mkoani Mbeya mwezi Agosti mwaka jana, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS tumeanza uwekaji wa taa za barabarani katika miji ya Tukuyu, Kiwira na huko Chunya. Tayari kazi zinaendelea na tunaamini miezi miwili inayokuja kazi hizo zitakuwa zimekamilika kwa 100%. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara, madaraja, reli, viwanja vya ndege nchi nzima.
La pili, nilete salamu kutoka kwa Wanachunya. Kwanza Wanachunya namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuja mwaka jana pale na tuliomba mahitaji yetu, na kati ya yale ambayo tuliyaomba tayari yameanza kutekelezeka. Tayari taa za barabarani, mashimo yameanza kuchimbwa na tayari taa za barabarani Chunya mjini zimeanza kuwekwa. Pongezi kwake Mheshimiwa Rais. Lakini Wanachunya wamenituma, tuna barabara yetu ya kuanzia Makongorosi kwenda
Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika ziara yake ya mkoani Mbeya mwezi Agosti mwaka jana, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS tumeanza uwekaji wa taa za barabarani katika miji ya Tukuyu, Kiwira na huko Chunya. Tayari kazi zinaendelea na tunaamini miezi miwili inayokuja kazi hizo zitakuwa zimekamilika kwa 100%. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha.